Mgumu kama mimi, ampendi bisho. Hajaungwa na pesa la mchina, kaungwa na nazi huyo. Kutikisa kiuno, injinia Isaba hiyo. Kikwete dogo kampa nini huyo? Kali huyo ni pisi nadhani huyo. Mafumbo huyo, Chege mkamate huyo. Mama huyo na kigodo huyo. Mkali huyo. We. Mkali huyo. Mkali huyo. We, amenona huyo.
Mara shakarafu ghafla, uzuri wako tu unajikuta niko juu.
yanakuonyesha
Mpole mtoto wa watu wala hana makuu, uzuri wako tu unatengwa kuweka juu.
Mkali huyo. Mkali huyo. Mkali huyo. We, amenona huyo.
Mtoto unang'ata, kucha, kucha unang'ata, kucha, unang'ata, kidogo kucha unang'ata, mtoto unang'ata, kucha, kucha unang'ata, kucha, unang'ata, swaibu kucha unang'ata.
Mara shakarafu yanakuonyesha ghafla, uzuri wako tu unanifanya.
Yeah,
yeah,
Tunasonga mbele, tunachotakiwa kufanya.
Pisha njia.
Kila shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia.
Pisha njia.
Hata sisi ukiona tunachotakiwa kufanya.
Chekia. Pam, pam, pam.
Yo, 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 kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Udhaifu.
Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Pata maumivu, kivivu kikamilifu. Mchemfu maarufu, ukaja kuniita tumaki. Ukona jeshi kamili ajali kazini. Mizingu zimzingua kasababisha nisumue. Ili leo tuwe, skonzi, mkosi, bangwali. Umeme natumia kibakari. Ni sawa na sasa level, sasa na sasa mvivu na marubai. Yabidi uteti kamba. Leo sisi watu mateja na maskani. Uwanja wenye mchuku, masuku. Manyasini mabatini, wauza mitumba kwa mashiriki. Mwamuzi kibaka na chesesa kwa mashaka. Magutu, kupanda boka na mawe chesesa waya kama mbutu. Mtoto kutu, hapa mkafurika na msinga wenzi.
Mzuri anang'ara ng'ara mpaka kwenye kioo. Anapenda mgumu kama mimi, ampendi bisho.
Hajaungwa na
pesa la mchina, kaungwa na nazi huyo. Kutikisa kiuno, injinia Isaba hiyo. Kikwete dogo kampa nini huyo? Kali huyo ni pisi nadhani huyo. Mafumbo huyo, Chege mkamate huyo. Mama huyo na kigodo huyo. Mkali huyo. We. Mkali huyo. Mkali huyo. We, amenona huyo.
Mara shakarafu
yanakuonyesha ghafla,
uzuri wako tu unajikuta niko juu. Mpole mtoto wa watu wala hana makuu, uzuri wako tu unatengwa kuweka juu.
Mkali huyo. Mkali huyo. Mkali huyo. We, amenona huyo.
Mtoto unang'ata, kucha, kucha unang'ata, kucha, unang'ata, kidogo kucha unang'ata, mtoto unang'ata,
Karafu yanakomesha flu, uzuri wako tu unanifanya. Yeah, you check it out now.
Tunasonga mbele unachotakiwa kufanya.
Pisha njia.
Kila shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia.
Pisha njia.
Sisi ukiona unachotakiwa kufanya.
Check it out. Pam pam pam.
Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Udhaifu.
Kwanza maumivu kivivu kikamilifu, mvunje mtu maarufu, utaja kunita tumai, ukona jeshi kamili ajali kazini, mizingu zimzingua kasababisha nisumue, ili leo tuwe skonzi mkosi ni kwangwali, umeme natumia kibasari, ni sawa na sasa level sasa katazo mbingu na marubai, yabidi uteti kamba uwanja sita watu mataja na maskani, uwanja wenye mchuku kikosi manyasini mabatini wauza mitumba kwa mashiriki mwamuzi kipata inachezesha kwa mashaka magutu kupondaponda na mawe chezesha waya kama mugutu mtoto kuhutu mahapa mkakulika na msinga mwenzi tulisoma moto dakika 2 ukajizima muda kutuga hela sera kamba nina ngoma ya jadi kitu cha kufanya mziki hivi Sasa yetu kale kisasa mwanangu ya kutumbula tumishi na watu kama walivyo kwa ya bongo maisha halitaji tunashindwa kunywa gongo
Wallahi yatopona. Na radio cassette. Na hali hairuhusu. Samahani mama, yellow kali
Weka nusu.
Nafikiri Chege alikuwa South Africa, alikuwa ananiangalia huko pia. Alafu tulikuwa kwenye tuna hang katika location moja kwa Hilda pale. Kwa hiyo slowly tukaanza kujuana. Nafikiri chemistry yetu ika click vizuri. Alafu from there on, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa tayari na tamani mziki yani, because nilikuwa nafanyaga zamani. Kwa hiyo nikaanza kurudi, naanza kurekodi vitu vyangu, Kiingereza kingi. Kwa hiyo kila Chege akisikiliza mbaya, kila ngoma mbaya, nikileta Kiingereza mbaya, nikiweka Kiswahili bado hujui kutunga ama tukutungie.
Ehe. Eh. Eh.
Kwa hiyo tukaenda slowly, mwisho tuka bond sana. Sasa pia nikawa naona mapungufu yake kwenye management, kwa sababu na mimi mwenyewe na exposure fulani.
Mm.
Kwa hiyo slowly yeye mwenyewe akaanza kuona advice zangu kama zina make sense, kwa hiyo akaanza kuzichukua.
Mm. And that makes sense. Okay.
And then from there on tukaona mawazo yetu sasa yanakuwa mazuri. Na from there on nafikiri tukaanza kufanya mambo makubwa sana. Tulienda South Africa tukafanya track na Zelim Pilo ambaye alikuwa ni legend South Africa. Kumpata huyo na kumuingiza kwenye ngoma kwanza na kufanya naye video ni kitu kikubwa sana na ngumu. Tukampata Runtown kwenye hiyo hiyo ngoma ambayo tulibidi tusafiri na Runtown, ndo alikuwa mgumu sana, lakini kila mtu alipenda tunavyojiendesha wenyewe kimanagement, na wote nikashangaa wameingiza kirahisi. Nikawa namwambia Chege kwamba wewe una Mungu sana kwa sababu vitu vyako vinaenda very smoothly. Kwa hiyo from there on tukaanza kushoot sana South Africa, na pia tukaboresha content yetu na kuanza mimi Chege akaona kwamba mimi nafaa kuwa international manager yake kwa sababu ya na vision ya content, yani lazima video iwe hivi, sio mambo tena yale ya ku guess guess.
Okay.
From there on ndo hivyo, mpaka sasa hivi tuko vizuri.
Mpo mpaka sasa hivi. Right.